Moja, tuendelee kulinda na kudumisha amani nchini ili wananchi washiriki shughuli za maendeleo bila hofu ya usalama wao. Mbili, jukumu la kujenga uchumi wa nchi yetu ni wajibu wa kila mwananchi na ni lazima kila mwananchi afanye kazi kwa bidii na maarifa ili apate stahiki na afichue wanaokwepa kulipa kodi. Tatu, tujenge utamaduni wa kupima afya zetu na kufanya mazoezi ya viungo ili kujilinda na magonjwa yasiyo na kuambukiza ambayo yanaigharimu sana nchi yetu kwa kudhoofisha miili yetu. Nne, tuepuke matumizi mabaya ya rasilimali zetu kama vile maji, madini na misitu ili zinufaishe kizazi chetu na vizazi vijavyo. Tano, tuzingatie matumizi ya muda, tuongeze nidhamu na uwajibikaji, tuzingatie muda wa kupiga vita utamaduni zote zinazohamasisha uvivu na uzembe, lakini pia mapambano dhidi ya dawa za kulevya kuwa ni janga kubwa linaloitafuna nchi kwa kasi kubwa na kupoteza nguvu kazi ya nchi yetu. Tunahitaji ushiriki wa kila mmoja katika vita hii kwa kufichua mtandao wa wahusika wa dawa za kulevya. Lakini pia hamasa kwa michezo, kama ambavyo waheshimiwa wabunge mnashiriki kwenye michezo mbalimbali, tunatoa wito kwa Watanzania wote kushiriki kwa michezo mbalimbali ikiwemo na jogging pamoja na mazoezi ya viungo mbalimbali yanayojengwa ndani ya nyumba, gym, ili tuweze kuwa na afya bora, tuweze kutekeleza majukumu yetu.